Ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi kwetu wa wilaya ya Tabora, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Waislamu wote ambao wamehudhuria mabibi na mabwana ya ufunguzi wa msikiti wetu katika hospitali yetu hii ya Kitete. Mashehe, kama vile Sheikh Mbega alivyozungumza kwamba hali yetu si nzuri sana, mvua inakuja, japo kuwa ni neema, maana zama za sasa kumekuwa na maarifa, watu na mambo yao, mvua inafungwa mpaka mambo yale yaishe, ndio mvua inafanyaje, inanyesha. Tunakosea Waislamu, mvua ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila tone la mvua linaposhuka shuka na malaika Rahman Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dunia imefika huko. Waislamu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tupo katika ufunguzi wa msikiti wetu huu wa Kitete leo, na gharama zimeshatoka za ujenzi wa msikiti, na leo tunaufungua rasmi kuanza kutumika. Jambo la pili lililobaki ni hili ambalo Qur'an imesomwa hapo kwamba innama ya'muru Allah masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama. Jambo kubwa lililobakia ambalo sasa linaanza kuonekana ni namna ya kuutunza kwa usafi kwa kila namna ambavyo itakavyowezekana, ili wafadhili waliotoa msaada huu wakija siku nyingine kutembea hapa waone hawa tuliofanyia jambo hili kweli wanastahiki, na jambo hili wanalipokea kwa mikono miwili. Kina mama wajai na akhlaqi, tunajua hapa hakuna shida, tunawajua kina Tabaru, tunawafahamu hapa, shida hakuna shida. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko misikiti bado hajafunguliwa, kelele zilishaanza. Hadi leo hii msikiti unafunguliwa ijayo, makelele yameanza hapa. Raha mstarehe bwana, kina mama wastaarabu, uongozi wao mzuri. Tunaamini kina mama msikiti huu mtautunza na kuenzi, na Mwenyezi Mungu atatawalipa kila la kheri. Na hiyo Waislamu ndio shida ya Waislamu, hii misikiti. Kila ukisikia migogoro, mheshimiwa mkuu, ni mgogoro wa msikiti. Hapa hakuna mchango hapa. Hapa kuna swala, watu wanaondoka, wanafanya shughuli zao wenyewe. Viongozi wa hapo wanajua namna ya kuendesha msikiti huu, wanajua mambo yao namna gani wayaendeshe. Lakini ajabu Rahmani, sehemu nyingine misikiti imekuwa ndio sehemu maalum za magomvi na fitna na majungu na kurogana na kadhalika. Shida zile sadaka. Sawa? Hapa pana usalama, sina shaka na Sheikh Tabaru hapa. Lakini mara fulani tumeshaanza kupata mabarua, hatumtaki fulani bwana, kadhaa kadhaa. Na sisi tunawasubiri wakifika barazani ndio Sheikh watusikia na magari kufanya. Uvumilivu tumechoka Waislamu. Mkisikia Sheikh ametolewa, msilaumu. Hatutaki migogoro katika misikiti. Wafadhili wanajenga misikiti, sio wao zile fedha hawazitaki, wao wanawekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanataka malipo kwa Allah. Sisi tuna tatizo gani tunaojengewa misikiti? Kila afwa wamejenga zaidi ya misikiti 91 ukiwemo na huu. Wamechimba visima zaidi ya 1000. Huban wa karama, hakuna kelele. Wamejenga mazahanati, wamejenga na mashule kama vile Sheikh Mbega alivyozungumza. Ni taasisi ambayo inasaidia wao, matulubu yao kwa Mwenyezi Mungu ni thawabu tu. Sasa hapa wamejenga Kitete, wamewekeza sadaqatun jaria hapa, kila anayesali wanalipwa wao. Sasa wewe unayesali humu kwa hela, shauri yako bwana. Hawa wao wamejenga, hawaingilii uongozi, hawaingilii nini. Hapa tukishafungua msikiti unabakia chini ya kina Sheikh Tabaru na wenzake. Tuombee dua sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waligundua kwamba mambo mazuri ambayo Mungu anayataka ni misikiti. Waligunduaje? Ipo hadithi ya mtume wetu Muhammad alikuwa anasema ahabul biladi ila Allah aktharuha almasajid.
Yaani Mungu anaupenda mji mzuri sana ambao misikiti ni mingi. Sasa muhesabu Waislamu, wilaya ya Igunga kuna zaidi ya misikiti 70. Wilaya moja ya Igunga wamewekeza na wamefuata hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, shari ya miji ni miji ambayo masoko yamekuwa mengi. Masoko Waislamu yana shida zake, masoko yana shari zake, masoko yana matatizo yake. Hawa wakasema sisi tunawekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa niombe kina mama, msituangushe. Msikiti umepewa, una mamilioni ya fedha kama mlivyopewa, na nyinyi mjitahidi kadiri ya uwezo wenu muingie katika kundi lile wale wanaoimarisha misikiti kwa usafi, mambo mbalimbali, kusoma Qur'ani, ni wenye mkasoma na kadhalika wa kadhalika. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba hii ratiba ilikuwa haionyeshi kwamba kuna sehemu ya kuzungumza, lakini nikasema mwenye hadhara ni yeye kwa wilaya ambaye ni mgeni na watu wengi hawajakuzoea, hawajakuona, na ndio hafla ya kwanza unaipata kuzungumza na umma wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wangu wa Wilaya, kwa niaba ya mkoa, zungumza na viongozi wetu kwa hapa, kina baba na kina mama, Waislamu na Waislamu wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza.